Sasa hao siku hizi ndio wanafanya empowerment, wanaenda wanaimbaimba huko, watoa pesa huko, viongozi hadhi ya juu. It's a shame. Kazi ya assistant chief ndio naona kiongozi, waziri ama speaker ndiye anafanya kula kwa empowerment. Oh, huko na 100 leta, piga makofi, oh, na kuambiwa dance dance hapa kama watu ambao wana nini. Hiyo maneno hiyo lazima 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 ikwishe. So watu wa Vihiga, safari yetu ya ukombozi wa Mluya imeanzia Mudete.
Ni siku kuu kwa watu ambao wanakaa Vihiga. Leo ni siku ambayo tumeleta yule ambaye atanena maneno yetu yote ya Vihiga, naye ni George Natembeya.
Hizo nafasi wamepewa wale vijana wetu, wamepewa kule Nairobi, hakuna kitu wanaweza kufanya kusaidia sisi. Ubaya ni kwamba wamekubaliana, wanakuja kutuambia sisi tuko namba 3, tuko Waluhya tunadharauliwa kabisa. Mnapewa kiti watu wawili, Mudavadi anasema ni namba 3, Wetangula pia namba 3. Alafu ameweka viti kila mtu deputy president na president na kiti ya namba 3. Namba 3 mko watu wawili. Mkifika hapo kila mtu anataka kukaa kwa hiyo kiti. Mnang'ang'ania kiti mpaka nyinyi wote mnasimama tu hamkai sasa. Hiyo aibu hatufanyi nini? Hatutaki, si ndio? Na wakati huu hatutafuti nafasi kwa serikali. Tunatafuta kuunda serikali. Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amaliza ampatie kisu, anasikia nyama imefanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu.
Halo. Oh, indabolako oiwa. Shiringani shihiri komo sharumana ndoya. Oh, indabola. Oh, oiwa. Hae shihiri komo sharumana ndoya. Na yuko ubasia shibala. Ugaze shibala. Khali khwakhabola imbula ilakora tawe. Anzula imbula ikori. Isinjire. Yinjilize lwibulu lwa Natembeya. Yinjilize bulwani bwa Natembeya. Natembeya achenda nagasa no. Natembeya achenda nagasa no. Mushira yuko khukhwere ing'ombe iyi ulindire bandu ba Vihiga. Oh, nagako.
Ni siku kuu kwa watu ambao wanakaa Vihiga. Leo ni siku ambayo tumeleta yule ambaye atanena maneno yetu yote ya Vihiga, naye ni George Natembeya.
Watu wetu, mimi nataka tuunge Mheshimiwa George Natembeya mkono 100% kwa sababu tukienda kule Nyanza kiongozi wao ni nani? Tukienda huko Nyanza kiongozi wao ni nani? Tukienda kule Rift Valley kiongozi wao ni nani? Tukienda kule Rift Valley kiongozi wao ni nani? Tukienda kule Ukambani kiongozi wao ni nani? Kiongozi wao ni nani? Na hapa kwa Waluhya leo tumesema kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Hebu nione kwa mikono kama mmekubali wote kiongozi wetu ni Natembeya.
Kenya is regional, it's tribal. Ukiangalia kule Ukambani kule kiongozi ya siasa ni Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka ndio watu hawajui sana, maana yeye kila mahali anaendanga, anaendanga na Wakamba wote. Hakuna mwenye anabaki nyuma. Hata 2022 hakusimama kitu yoyote. Hakupewa hata deputy president kama candidate. Lakini mahali aliwaambia Wakamba weka kura yao, waliweka wote. Wote, wote, wote. Ukienda kule Rift Valley, Wakalenjin hawezi ngojea President Ruto aende kuomba kura. Kura yao ya urais 2027 ati walimaliza kitambo. Ukienda hapa Nyanza, Raila akisema, wanasemanga, hata akisema right wanaenda nini? Akisema left. Hata katiba walikataa kusoma kwa sababu Raila alikuwa amesoma. Ukienda kule mlimani Mount Kenya, saa hizi mwenye kuongea ni Rigathi Gachagua, si ndio? Hapa kwa Waluhya, jamii namba 2 kwa idadi. Msemaji wenu ni nani? Mipango yenu ya siasa, mipango yenu ya siasa inapangwa na nani? Ile jambo wazee wamefanya ni jambo la muhimu, maana pia kuna watu walitupangia njama Wanajua kwamba ukiunda serikali usipoweka Mluhya hapo watasema hii serikali haijakuwa balance. Wanachukua mtu mmoja wanaweka hapo, wanachukua mwingine wanaweka hapo, lakini hana madaraka. Hizo nafasi wamepewa wale vijana wetu wamepewa kule Nairobi, hakuna kitu wanaweza kufanya kusaidia sisi. Ubaya ni kwamba wamekubaliana, wanakuja kutuambia sisi tuko namba 3, tuko Waluhya tunadharauliwa kabisa. Mnapewa kiti watu wawili, Mudavadi anasema ni namba 3, Wetangula pia namba 3. Alafu ameweka viti kila mtu deputy president na president na kiti ya namba 3. Namba 3 mko watu wawili. Mkifika hapo kila mtu anataka kukaa kwa hiyo kiti. Mnang'ang'ania kiti mpaka nyinyi wote mnasimama tu hamkai sasa. Hiyo aibu hatufanyi nini? Hatutaki, si ndio? Na wakati huu hatutafuti nafasi kwa serikali. Tunatafuta kuunda serikali. Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amalize ampatie kisu, anasikia nyama inafanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu. Na msisahau, umoja wetu ndio kisu yetu, itahakikisha kwamba tunapata haki yetu.